Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa nilizozipata hivi punde ni kuhusiana na mchezaji wa timu ya Young African Bernard MORRISON kurejea Tanzania. Haijulikani anarejea moja kwa moja kambini Yanga, lakini taarifa zilizopostiwa na baadhi ya wachambuzi wanasema Bernard MORRISON amerejea Tanzania, na hapa kinachosubiriwa ni tamko zito kutoka kwa uongozi wa Yanga kwa yale ambayo nilikwambia jana, kutaka kusitisha mkataba naye au kumsimamisha kwa muda kwa kitendo cha kuondoka mapema kwa matatizo yasiyoisha na kuchelewa kurejea kambini kinyume na utaratibu wa kanuni walizojiwekea Yanga Sports Club wenyewe. Shaffih Dauda, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, ameposti video asubuhi ya leo akimuonyesha Bernard MORRISON akirejea Tanzania, na chini kaweka caption kwa kuandika hivi: @BM3 tayari yupo jijini Dar es Salaam kujiunga na kambi ya Yanga. Katika posti yake comment ni nyingi sana, napitia baadhi ya comment kisha tuone wachambuzi wengine wanazungumziaje swala la Bernard MORRISON kurejea Tanzania, huku ikidaiwa kwamba moja kwa moja Yanga wanakwenda kumsimamisha. Anaita Chichita TZ anasema hivi: hawa ndo wale ambao shule ikifunguliwa ndo wanakuja baada ya wiki tatu mbele. Anaitwa Mansuli anasema hivi: malijendi hatuingii shuleni siku ya kwanza ya kufungua, tunavutavuta tu siku kidogo. Lakini pia anaitwa Kikongwe, yes, huyu anaitwa Kikongwe, anaitwa Kikongwe wa Yanga anasema hivi: wa kwanza kuondoka na wa mwisho kurudi. Anaitwa Abdulkarim CD anasema hivi: yani kwa hili viongozi wa Yanga acha walibebe tu, maana hakuna shabiki mmoja wa Yanga aliyefurahia kurudishwa kwa huyu mwamba. Lakini pia anaitwa Coolest Boy TZ anasema hivi: huyu hana utofauti na mchungaji wa KKT anayepewa ruhusa na wananchi, kwamba anayepewa ruhusa na wananchi, hatujui next time tutaandamana. Sijajua alimaanisha nini. Anaitwa Farel Kunani 93 anasema hivi: malijendi wote lazima tuvute shule at least miezi miwili baada ya kufungua shule. BM3 kavunja kanuni, kawai sana kurudi. Anaitwa B Brasena anasema hivi: alafu ndo anajifanya ana haraka kweli kweli ili wamuonee huruma. Anaitwa Big Boy 24 anasema hivi: mbona anatembea haraka kashuka na begi la mtu? Haya sawa. Usisahau Bernard MORRISON aliondoka mapema kabla hata ya kipindi hiki cha mapumziko kidogo ya ligi. Yeye aliondoka mapema kabisa ikidaiwa ni matatizo ya kifamilia. Lakini pia anaitwa Mporochi anasema hivi: huo mwendo sasa. Anaitwa Best 002 anasema hivi: ila kweli, ila kwa vile BM3 tu mnamzungumzia sana, mbona Aziz Ki na Bangala bado hawajaripoti kambini na hamzungumzii chochote? Lakini pia tukitazama posti ya Wilson Oruma, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka E-Digital, yeye kazungumzia swala la MORRISON kurejea. Anasema hivi: Bernard MORRISON akisimamishwa kwa utovu wa nidhamu, aliyemrejesha pia atatakiwa kusimamishwa, kama ikibidi kumfukuza kabisa. Aliyepitisha kurejea kwake anatakiwa pia afukuzwe. Chizi anafukuzwa na makopo yake, kwamba Chizi anafukuzwa na makopo yake. Penuri People President, kwamba Bernard MORRISON wanataka wamsimamishe kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Sasa anasema na aliyemrejesha naye afukuzwe kazi, na aliyemrejesha Bernard MORRISON ni rais wa Yanga. Unahisi ni kweli Yanga wanaweza kumfukuza rais wao? Yaani kwa sababu ndiye aliyemrejesha MORRISON, na MORRISON inadaiwa muda sio mrefu atasimamishwa kwa utovu wa nidhamu japo amerejea. Ndio taarifa kubwa ambayo inazidi kutrend katika mitandao ya kijamii right now baada ya ujio wa Bernard MORRISON au kurejea Tanzania akitoka kwao kwa maswala ya matatizo ya kifamilia. Utakuwa na yapi katika hili? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.